Mambo vipi? Ni matumaini yangu uko poa. Karibu sana. Leo ndio siku ambayo ilikuwa nasubiriwa kwa hamu, mchezo kati ya timu ya Simba na Yanga. Tumeshuhudia siku ya jana msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally alisema ya kwamba Yanga ni maiti na wanakwenda kumkamua Yanga siku hii ya leo kwa Mkapa. Tukashuhudia mashabiki wa michezo, wachambuzi wa soka, yani waandishi wa habari za michezo wakizungumzia suala la Ahmed Ally kuwaita Yanga ni maiti kuwa kimaadili halijakaa sawa kumfananisha mtu au kitu na maiti. Lakini pia tukashuhudia Haji Manara akiposti na kuchambua hiki ambacho alikuwa amekiongea Ahmed Ally na kusikitishwa na kudai ya kwamba malipo ni hapa hapa duniani, na siku hii ya leo Yanga watahakikisha wanampiga Simba bao za kutosha na kudhihirisha ya kwamba Yanga sio maiti. Leo kuelekea mchezo huu, Haji Manara tena ameweza kuposti mambo mengine kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Haji Manara ameonekana kama anashangaa ya kwamba leo hii hajashuhudia mashabiki wa Simba wale ambao wamezoea kutoa ahadi kwamba endapo leo tukifungwa na Yanga basi nitatembea nikiwa uchi wa mnyama labda kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Mbeya. Kwa hiyo leo Haji Manara hajaona vitu kama hivyo, lakini ameanza kwa kuposti picha ya wachezaji wa timu ya Yanga na kuandika kuwa mechi kubwa ya Afrika, Derby ya Kariakoo yenye mvuto wa maana. Hakika nchi itasimama kuanzia majira ya jioni kupisha mchezo huu mkubwa kupita yote Afrika Mashariki. Yes, kama wananchi tegemeo letu ni ubora wa wachezaji, quality players wenye maarifa na utashi wa kutupa raha jioni. Tukicheza kwa kiwango cha asilimia 60 tu tunamaliza game kabla jua kuzama. La kuomba toka kwenu wananchi, hiyo asilimia 60 na ziada ipatikane pale kwa Mkapa. Ewa, nendeni mkatafute sifa, cause football ni mchezo wa sifa. Nendeni mkasimamishe bendera ya Yanga juu ya mlingoti ya mioyo yetu. Nendeni mkasimike heshima ya mabingwa wa nchi hii. Akamalizia kuandika ya kwamba tunawategemea na Insha'Allah tutashinda. Huyu ni Haji Manara. Kupitia posti yake hii, mashabiki wa timu ya Yanga wengi wameweza kukomenti vingi sana, wengine wakikomenti inshallah Yanga tutashinda, Simba watoboi, twendeni tukawakande. Huyu mwingine yeye alitabiri hapa akasema mpaka sasa Yanga tunaongoza goli 4, inshallah tutawapiga kama ngoma. Huyu mwingine anasema wenye nchi hao tushazungumza. Kwa hiyo kila mmoja hapa akakomenti, lakini pia kila mmoja akizungumzia ya kwamba hii itakuwa ni game yenye mvuto mkubwa sana. Haji Manara hajaishia hapo, amekuja na post nyingine akiposti wachezaji wa timu ya Yanga, na katika front picha amemweka Aziz Ki, lakini pia picha ya pili amemweka Mayele pamoja na Aziz Ki, picha ya tatu amemweka Bernard Morrison, picha ya nne yupo tena hapa Fiston Kalala Mayele pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala, lakini pia yupo Clement Mzize na Dickson Job kwenye picha ya tano, na picha ya mwisho anaonekana Yannick Bangala akiwa hapa na Jesus Moloko. Kitu alichokuja kuandika hapa Haji Manara amesema washabiki wa Makolo sijazoea hivyo bana, ahidini sasa, sijaona zile ahadi zenu za kila mechi ya Derby, zile Yanga Sports ikishinda leo niolewe na Haji, au zile nyingine za kina dada zao kuahidi maua. Kuna mwingine mechi ya Ngao aliahidi kubadili hadi dini. Hebu tupeni basi ahadi, mmekuwa wanyonge ghafla. Huyu ni Haji Manara. Lakini pia kupitia hii nimeona hapo comment za watu wengi sana. Huyu wa kwanza anasema wachezaji wa Simba wa kuwachunga ni Chama na Baleke, wachezaji wa Yanga wa kuwachunga ni wachezaji wote plus kocha Nabi, hasa atakachowaambia wakati wa mapumziko achungwe sana. Huyu mwingine anasema jamaa wanajiamini leo, sijui wamebadilisha mganga wao. Huyu mwingine anasema mechi ya leo ni ngumu kidogo kaka, japo Yanga yetu iko moto sana. Huyu mwingine anasema Simba tayari wameloa. Huyu mwingine anasema ushindi lazima Jangwani. Huyu mwingine anasema Yanga ni bingwa. Huyu mwingine anasema umemsahau mkeo Kajala. Huyu Mwingine anasema ya kwamba ana zake mbili leo hamtaamini. Huyu mwingine anasema picha la kutisha hilo, wachezaji wanaonekana wanatabasamu, wapo tayari kumkamua mnyama. Huyu mwingine anasema wewe ni Haji Manara mkandaji. Huyu mwingine anasema leo hii wamekuwa wanyonge, eti mpira una matokeo matatu, kweli maisha yamebadilika. Kwa hiyo comment ni nyingi sana kufuatia hiki ambacho Haji Manara ameshare na Watanzania, mashabiki wa Yanga, lakini pia mashabiki wa soka kuelekea mchezo huu wa Derby ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, ikiwa tunakwenda na msemo ya kwamba Yanga ni maiti kutokana na kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally, na Haji Manara amesema ya kwamba uwanjani ndipo itajulikana kuwa Yanga ni wakina nani. Unaweza ukatabiri hapa matokeo yako kuelekea mchezo huu, unatabiri nini? Je, Yanga atashinda au Simba atashinda au watatoka sare? Lakini pia una nafasi ya kutuambia wewe ni shabiki wa timu gani na unaishangilia timu yako ukiwa wapi. Kwa stori nyingi kuelekea mchezo huu, lakini pia stori zingine, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.